Hujambo, natumai mahali popote ambapo unanitazamia uko buheri wa afya. Kama ni mara yako ya kwanza kujipata katika channel hii, nitakusihi tafadhali uweze kufinya hiyo subscribe na ufinye hiyo notification bell, ndio nikiupload another video unakuwa amongst the first people to be notified. Kulike, kushare, kucomment is absolutely free. Ukiona hizi dalili, jua kuwa bibi yako anaanza kudinywa nje ama ameanza kudinywa nje. Na unajua wakati mwingi mwanamke akiwa ana seek attention kutoka kwako, anashinda akikufuatafuata, complaints, nduru, hasira, kukuchunguza. Lakini wakati wowote unaona mwanamke alikuwa anashinda akikusumbua, anataka umdinye, unamkazia kila wakati ni complaints, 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 na hizo complaints ni sababu ya nyege unamkazia wewe, kwa sababu unaona pesa is everything. Unamwekea pesa hapo, unatoka hiyo pesa, bado anakuja kucomplain. Hata baada ya kumwachia hata milioni 10 bado ana complain. Bro, ni nyege huwa inakuwa inamsumbua, lakini sasa wewe umejitia mnazo. The day unaona mwanamke amewacha kucomplain, ametulia, amenyamaza, no more complaints, she no talk anymore, she's just there. Mnakutana, "Hey babe, umeshindaje?" "Niko poa." Una expect upigiwe nduru zi. Unawacha pesa zako hapo kawaida, iko tu, ananunua chakula kama kawaida. Na usishtukie siku moja usikie akikuita bro. Ukiona hizo dalili, bibi yako ameanza kupata attention nje. She does not need or she does not seek your attention anymore. Why? Because you ignored her. She was seeking for your attention, but you ignored her. Be careful. Money is not everything, bro. Pesa sio kila kitu. Asikudanganye mtu. Unaweza mpatia kila kitu, ukampatia mpaka nyumba nini, ukajenga, lakini usipompatia attention, usipomdinya ukamridhisha, atatafuta mahali ambapo atapata attention mzuri. Jambo la pili, mwanamke akianza kudinywa nje, kunakuwa na a disconnection between the two of you. Hata we utafeel hiyo disconnection, na wakati una feel hiyo disconnection, hapo ndio unaanza kukuwa na guilt. Utaifeel, you will feel it. I'm telling you, when there is a disconnection between the two of you, a man and a woman, you know, when you are connected emotionally, sexually, inakuwa iko very strong, but the moment mna disconnect, una feel tu kuna kakitu kana kuondoka, and you will feel it. And when that disconnection happens, you will regret it. Number 3, wakati wowote umekuja bro, sasa hiyo siku unadai unataka kumdinya, hiyo siku unadai unataka kumdinya, yani uko na nyege ile noma, unamgusagusa, unamfanya nini, unafanya nini, unafanya nini, lakini anakuambia I am not in the mood, sijisikii, sitaki, sina hamu. Bro, demu yako mwenye alikuwa amezoea kila wakati anakupeleka mbio, anataka game, anataka umdinye, anataka nini, yani anataka umdinye kila wakati, anataka kila siku kikama, anataka umpige miti, usipompiga miti ni shida. Lakini all of a sudden amechange, she's not in the mood anymore. Bro, demu yako, wife yako anadinywa. There is no way mwanamke mwenye alikuwa anakupeleka mbio, alikuwa anataka ananyege sana, unless mko mbalimbali, lakini mnaishi hapo kwa nyumba in the same house daily. Alikuwa anakupeleka mbio, lakini siku hizi hataki, hana moods. Bro, either ananyonga, anajidinya na dildo, ama anatombwa nje, na chances are very high anatombwa nje. Give your woman attention and give her good sex.
Number 4, all of a sudden. Yaani siku moja unaamuka tu unacheki demu yako, wife yako anabadilisha lifestyle yake, boom. Unaona anang'ara ile design hajawahi kung'aria. Akitaka kutoka anajiangalia, anapiga game fiti, anang'ara vifiti, yani anang'ara vifiti ile design hajawahi kung'aria. Ukipiga hesabu unaona vile maslay queen wanang'aranga huko nje, ndio vile bibi yako anang'ara. Bro, demu yako anadinywa. Bibi yako amepata suitor mwenyewe anaenda kumfurahisha na hiyo design vile amevaa hivyo, anaenda kumfurahisha. Lakini sasa wewe, kwa vile you do not have time for her, you do not want to give her the attention she wants, she's gonna seek attention somewhere else, and you will be the first person to complain. And yet you are the first person to deny her needs. Bro, you'll never know what you've got till it's gone. And when it's gone, that's when you'll realize what you had was very important, was a treasure. Kipende kile ambacho ulicho nacho, kwa sababu kuna sababu ulikipenda ndio ukakiweka pale kwa nyumba. Kile ulichokiona ndio ukamleta kwa hiyo nyumba. Mwambie kuna kitu fulani umebadilisha, ndio nataka kukiona. Ninafurahia nikiona ukiwa hivi, ninafurahia nikiona umevaa hivi, ninafurahia nikiona ukiwa vile ulikuwa before. Kama kuna kitu yoyote kimebadilika, communicate to her, mwambie mazee, hivi ninaona kuna shida fulani, siubadilishe, siurudi vile ilikuwa before. Nivalie hivi. There's no need ya kufanya mwanamke kumwambia mwanamke ang'are fiti. Unamvalisha fiti, unamfanya anakuwa yani attractive, lakini pale kwa bed bado haumfikishi, haumfurahishi. All of a sudden mwanadada anaanza kukupatia styles new new zenye hujawahi experience, new styles, new styles. Okay, anaweza kuwa ameona mahali kama kwa Mr. Kuni, anaweza kuwa amezipata mahali, lakini anataka kuexperience na wewe, aone vile itatest kwako, alafu aende afanyie yule jamaa wake kumfurahisha ule mtu wake. Are you getting my point? Lakini hii ita happen kama unakosa kumpatia attention. But if you are giving her attention, if you are satisfying her sexually, then hiyo style ambazo anajaribu kuexplore ni ile tu anataka kuexplore na wewe. She wants to feel good, she wants to experience it, kuona atafeel aje, si ati anakucheat. But kama humpatia attention, then ukiona zile signs zenye nimesema za mbele, uongezee na hizi zenye na hii yenye nasema, jua bibi yako ana tombo. Jambo lingine ni bibi yako akireceive call anaenda kujificha, ama ni "Hello, let me call you later," ama "Hello, I can't hear you, sikusikii poa, si utume WhatsApp, si tuchat kwa WhatsApp." Anajua kwa sababu uko hapo utasikia kitu yenye anasema, lakini pale kwa ile WhatsApp ni kuchat tu, so you never know what's going on. Jambo lingine, she's constantly pressing her phone, na hii phone yenye anashika ako hivi, anashikia hapa hivi, alafu anakuangalia hivi kama uko hapo na huyo ni mwanamke mwenye anaficha vitu, anakuangalia hivi so that ukitokelezea anafinya tu ile ya kupotea, ana close hiyo window. Ukikuja unapata labda mtu ako kwa Facebook, kumbe yeye alikuwa kwa WhatsApp. Unanipata? Na atatumia hii simu hivi akihakikisha anakuona, si ati hakuoni. Anahakikisha mahali ulipo anakuona vizuri, so that ukifanya any move Anakuona, ana switch to another app. Jambo la mwisho ni no more attention. Zile attention zenye alikuwa na seek kwako hakuoneshi hizo attention. Unataka hizo attention, but there is no attention she's showing you because you denied her attention. Now she's not showing you the attention that you need. She's getting the attention somewhere and she's giving the attention, or she's giving her attention to somebody else, somebody who deserves it, because you do not deserve it. Piga hii kitu mpaka itoe moshi, kwani iko nini?